Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Bei kabisa ni shilingi 15,000 zipo. Mabegi yale ya kusafiria hapo yapo. Nini zile chupa za maji zipo. Tracksuit za Yanga, ile gulio tuliyotangaza hapa, vitu vyote vipo makao makuu ya club. Ndala zile, sijui vibukta vile, vyote vipo makao makuu ya club. Kwa ni kuombe mwanachama na mshabiki wa Young Africans, fika leo, kesho na kesho kutwa inshallah, uje upate bidhaa yako original kwa ajili ya kuisupport club yako. Acha kuwa mtu wa kununua nunua jezi nje ya uwanja wa Taifa hapa. Acha hiyo tabia. Acha kabisa hiyo tabia. Haikufanyi kuwa shabiki wa kisasa. Inakuweka nyuma, wewe unakuwa shabiki wa nyuma kabisa. Shabiki wa kisasa ni yule ambaye yuko proud na mafanikio ya timu yake ambayo yeye pia anayachangia. Huyo ndio shabiki wa kisasa. Kwanza kuna heshima kubwa unapokuja makao makuu ya club au kwenye maduka rasmi ya Young Africans ambayo yametangazwa, unaenda kununua jezi. Kuna heshima kubwa kweli. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans na wanachama, twende katika maeneo ambayo tumeyatangaza vinauzwa vitu original vya club. Na tunaposema club tunamaanisha duka la Young Africans. Usije hapa makao makuu hapa wakutana na mtu nje hapo kashika jezi ukajua umefika Yanga. Tunaposema vitu vinauzwa Yanga, makao makuu ya club Jangwani, tunamaanisha kwenye duka la Young Africans. Kama hujaingia dukani, wewe hujanunua jezi Yanga. Fika dukani Young Africans, mwambie mimi ni mwanachama wa Yanga, nimekuja kwenye duka hili. Usikuuzie mtu jezi nje. Ndani ya duka ingia, mwambie bwana, nataka jezi ya Yanga, nataka begi la Yanga, nataka chupa ya Yanga, nataka, mwambie muuzaji, anaona mwanachama wa Yanga amekuja. Tuache tabia ya kununua vitu mitaani mitaani, sio mtu, tuache hiyo tabia. Inarudisha nyuma maendeleo ya klabu yetu, lakini pia inakushusha wewe kama mwanachama, unavaa kitu feki. Jezi tumetangaza nyeusi, unanunua feki huko mtaani, unafua mara mbili inaanza kwa nyeupe. Inakushusha wewe kama shabiki wa Young Africans. Nunua kitu original, unakuwa nacho, unadumu nacho. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans waje kwa wingi kununua vifaa ambavyo vimeshuka bei, na jezi yetu ya kimataifa imeshuka bei, ni shilingi 40,000 sasa hivi. Sasa tunakwenda kwenye mchezo wa ugenini tarehe 23. Tukiwa tunakwenda kwa mchezo wa ugenini, mwambie hizi ni dakika 180 hizi. Kwa hiyo unajiandaa nje ndani. Unaelewa? Unajiandaa nje ndani. Tunataka tufanye vizuri mchezo wa ugenini, tuje tumalize shughuli vizuri mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo tunafanya maandalizi ya nje ndani. Kwa mchezo tarehe 30 tayari ticket za mchezo huo zimeshaanza kuuzwa. Mchezo wetu wa nyumbani, ticket tayari zimeshaanza kuuzwa. Tutataja viingilio hapa. VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP C ni shilingi 15,000 na viti vya orange ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Hapa naomba nirudie kidogo. VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP C ni shilingi 15,000, majukwaa ya orange yale machungwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 15,000. 5,000, sorry. Mzunguko ni shilingi 5,000. Kwa nini tumeanza kuuza tiketi mapema na tunakwenda mchezo wa ugenini? Watu wote ambao mnakuja kwenye michezo uwanja wa Benjamin Mkapa, nyote ni mashuhuda namna inavyokuwa ngumu kupata tiketi siku ya mwisho, usumbufu unaopata hapa pale hapa pale. Kama mnafuatilia vizuri, sasa hivi Benjamin Mkapa watu huwa wanaongezeka, mechi ishaanza. Kama mnaona vizuri, hata juzi kwenye dabi pili mliona, yaani uwanja unakuja kujaa, mechi ishaanza. Maana yake asilimia kubwa ya watu bado wako nje wanatafuta tiketi. Tiketi mtu unaipata hali mechi kwa dakika 10. Hapa katikati ulichezwa mchezo wa National Ahli na Al Hilal ya Sudan. Tuliufuatilia ule mchezo, ndio bwana.
Ulipigwa Cairo pale. Ndugu zanguni, Al Ahly walikuwa wanataka kufuzu ule mchezo. Wakatangaza viingilio vya tiketi. Masaa 24 baada ya viingilio kutangazwa, tiketi zilikuwa zimeisha. Masaa 24 baada ya tiketi kutangazwa, zote ziliisha. Al Ahly sio kwamba alikuwa anacheza fainali, alikuwa anacheza mchezo muhimu wa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, mchezo wa makundi. Yaani huo ni makundi. Sijui kama mnanielewa ndugu zanguni. Unaelewa eh? Mchezo wa makundi ambao wanakwenda hatua robo fainali. Masaa 24 tiketi zote sio 50,000 na ngapi ziliisha masaa 24. Sasa sisi wa Tanzania ambao kila siku tunajisifia kwamba tuna mashabiki bora, tunajivunia kwamba mashabiki wanapenda timu zetu, tunajivunia kwamba tuna mashabiki wengi kuliko huko. Tunataka tutoe mpira wetu, sasa hivi ligi yetu iko nafasi ya 5. Tunataka tutoe mpira wetu hapa uende kwenye hatua kubwa ya kushindana na ligi nyingine huko barani Afrika. Haya ndiyo mambo ya kuprove upendo wetu na football Tanzania ulivyo. Haya ndio mambo ya kuprove. Yaani inabidi itokee siku tiketi za mechi, kwa mfano mechi ya Yanga na Rivers, tukifika tarehe 29 tiketi ziwe hamna. Yaani tufikie stage hiyo. Yaani siku moja kabla ya mechi tiketi ziwe hamna. Watu wameshaonyesha, na hii inakuwa na message nzuri kwa wachezaji. Hivyo unafikiri wale kina nani wale, kina Dieng sijui wale, kina Percy Tau, wewe unakaa umeshika simu yako kambini umetulia, tiketi zimetangazwa, unaacha simu na mazuni, ukirudi tiketi zimeisha. Wewe unajisikiaje? Unaona kabisa watu hawana masiara kumbe na huu mchezo. Yaani watu wamedhamiria kuja kuisupport timu. Hawezi kuingia kelele mama pale. Kwa hiyo ni aina nyingine ya kumotivate players kwamba guys, hii mechi ni muhimu. Hii mechi sisi Young African tumeisubiri miaka na miaka, na nyie ndio golden generation, tupelekee nusu finali. Sisi mashabiki tunafanya kazi yetu, tunanunua tiketi mapema. Yaani nyie mkifika tarehe 20 ngapi, naomba bwana kwa Mkapa full house, tiketi hamna tena. Tunasubiri mbungi tu. Wakiwa Avic na wapia wanaongeleshana. Jamani, hawa jamaa tiketi washamaliza, hawa watu kesho tukapambane. Yaani hiyo ni namna nzuri kweli kweli ya kumotivate player wetu. Sasa ni waombe mashabiki wa Young Africans na wanachama wetu na wapenzi wetu na Watanzania kwa ujumla ambao wanapenda mpira mzuri, tukaonyeshe mfano kwenye hii mechi ya Rivers. Tiketi tumeanza kuziuza leo. Mimi kama afisa habari wa hii club nitajivunia sana kama zitabaki siku mbili kabla ya mchezo, siku mbili kabla ya mchezo, sio tiketi ziishe, basi hata nusu. Maana utamaduni huku kubadilisha kwa siku moja nao ni ngumu. Tuwe tu kwenye uhalisia ni ngumu, lakini at least tufike nusu, tuonyeshe players kwamba jamani, tayari watu 30,000 wana tiketi zao siku mbili tatu kabla ya mchezo. Kitu ikawa motivate player wetu. Kwa sisi mashabiki na wachama Young Africans ni waombe, tumekuwa mfano kwenye vitu vingi. Na juzi bahati mbaya tu waandishi, najua mmesahau, sio kwa makusudi, mmesahau. Ile dabi juzi kwa mara ya kwanza toka mmeanza kufuatilia dabi, kwa mara ya kwanza, wenye umri mkubwa kuliko mimi mtanikumbusha, palikuwa pana celebration song ambayo Young Africans tuliimba. Uwanja ule, unajua ule eneo la Yanga lote, yani let's say kwamba ni 60,000 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo let's assume kwamba 30 wapo Simba, 30 wapo Yanga. 30,000 wote tulikuwa tuna celebrate nyimbo kwa pamoja, tunaimba. Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Mbona mwitikie hamjui? Itikieni jamani, si wimbo tu. Watu 30,000 tuliuimba wimbo kwa pamoja. Najua mlighafilika, vitu vigeni, hamkujiandaa navyo, kurekodi labda hamkujiandaa na chochote kile. Pengine mngerekodi watu wangeona kwamba Young Africans wamefanya hili jambo. Najua hamkujiandaa. Sababu sio nyie, hata wapinzani wale mliona kwenye clip walikuwa wamekaa hivyo wanashangaa. Bana, tuko Uarabuni au tuko wapi? Wanaulizana pale. Kaambia yeye tuko Benjamin Mkapa na hii sio Liverpool. Hii ni Young Africans inafanya mambo yake hapa.
Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Mimi nawaambia ndugu zanguni, kila jambo duniani likitokea tusemeni alhamdulillah. Kwa huzuni ya mabwana siku ile, alafu tungewakanda. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Tusemeni alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anajua zaidi tunayojua sisi. Ndio maana akikupa shukuru, akikunyima shukuru vile vile. Kwa sababu anaona ya mbele. Kwa ile vibe ya Young Africans ambayo tuliionyesha pale Benjamin Mkapa, na mashabiki wamenihakikishia hapa tunakwenda kwa kuwasilisha hili ombi sasa kwa rais wetu, makamu wa rais Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Tunakwenda kuwaomba sisi kama washabiki wa Young Africans, kile kibwagizo kile kiwa ndio official, yani kiwa official Young Africans. Kila mechi tunapoingia sasa pa timu zinapoingia pale, tunainuka wote tunaimba huo wimbo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?